Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuwa ni wajibu kwetu kwa mujibu wa mafundisho na maelekezo kwa jambo lolote linalofaa kufanywa na Muislamu, iwe kwa siri au kwa dhahir, na kwa mazungumzo yoyote ambayo anakusudia kuyazungumza Muislamu kwa manufaa ya watu, iwe kwa siri au kwa dhahir, ni wajibu kwanza atangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia amtakie rehema na amani mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kutekeleza wajibu huo wa kumshukuru Mungu na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati wale viongozi ambao walioona ni kheri na bora kufanya tukio hili la kuwakusanya kina mama wenzao wa Kiislamu ili waweze kupata kujifunza na kusikia habari muhimu yenye mafundisho makubwa katika dini yao. Wakafanya kampeni ya kuandaa matangazo kuwaita watu ili jambo hili lifanyike. Tunawashukuru na tunawapongeza na Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Lakini pia waone kwamba mpango huu wa kufanya haya ni sehemu ya kuimarisha dini, na katika jamii yetu kina mama mna nafasi kubwa, na hili hamuwezi kuliepuka. Kustawi kwa dunia kunatokana na kuelimika kwa mama wa Kiislamu au mama yoyote katika jamii. Lakini kwa nini kina mama wa Kiislamu? Kwa kufanya hili, ninakuombeni matukio namna hii muyaandalie mazingira ya mara kwa mara. Wasogeleni mashehe, muwaulize katika Uislamu kuna matukio gani muhimu watu wayajue. Watawaambia mwezi fulani katika dini kuna tukio fulani, tunafanya kampeni hiyo, wanakuja kina mama wanazungumza habari hizo. Wakifahamu matukio mbalimbali ya dini na wakaelimika, basi vizazi vyetu mpaka sisi wenyewe kina baba tutapata mwongozo mzuri. Kwa hiyo nikupongezeni kina mama mlioandaa darasa hili la usomaji wa kisa cha Miraji. Ninaamini sio wote waliojaliwa kuhudhuria darasa za Miraji misikitini. Kuna wengine inawezekana mwaka huu umewapita, labda leo ndio bismillahi watasikia. Kwa hiyo mtakuwa mmetupatisha faida na mmewapatisha faida watu wengi katika kukisikiliza kisa hichi cha Miraji. Nimepewa fursa ndogo tu ya kuzindua na kufungua kisomo hichi. Nashukuru kwa nafasi hiyo mlionipa. Nisichukue muda sana kwa sababu kisa hichi ni kirefu sana, mpate fursa ya kuweza kukisikiliza kwa umakini. Ninachokuombeni msikilize kwa umakini. Ninaamini kwa umahiri wa msomaji wa kisa hichi kuna maeneo muhimu atawapitisha na kuambia uzito wa maeneo hayo. Kila tukio lina umuhimu wake, lina maana yake, lina faida yake. Yapo mambo ambayo yamezoeleka kijamii, tukiyasikiliza huwa yataonekana kwamba ni mambo yasiyostahili, huenda watu wakajirekebisha na kuacha. Kuna mambo ya wala riba na mambo ya riba, mtasomewa huku watu waliokutwa wanaadhibiwa kwa sababu ya kula riba, na ndio maafa makubwa katika jamii yetu ya Kiislamu, katika uundwaji huo wa vyama mbalimbali, vikundi mbalimbali.
Biashara mbalimbali, mikopo inakuwa mingi na mingi ni ya riba, na madhara yake ndio hayo hujitokeza. Mtu alikuwa amejiandaa kwa jasho lake, kanunua makabati yake, sofa zake, vitanda vizuri, friji, redio kubwa kubwa, kwa ajili ya riba, anakuja kujikuta siku moja ilikuwa maskini kama vile hakuwa na kitu. Haya ni madhara ya riba, mtayakuta na atayazungumza. Basi inshallah, naomba mimi niishie hapa, lakini viongozi baadaye mfanye utaratibu, tukutane, tuwaambie matukio muhimu ya kuwakutanisha watu katika Uislamu ili myajue. Katika kuyajua mambo hayo, naamini jamii itaelimika. Kwa hiyo siku za nyuma mji wetu wa Shinyanga ulikuwa ni mji wa matukio muhimu. Katika miezi fulani fulani, siku fulani fulani, utakuja kuona kundi la kina mama ummahati wa hapa Majengo, sijui kina mama watakwa, kina mama wa Rahmani, wa Nujumu Swafa, sijui nani, wote walikusanyika msikiti fulani, watu wengi. Lakini misafara namna ile ya matukio kama yale imekwisha katika mji wetu. Kwa hiyo masuala kama haya, kama tutayapa umuhimu, ninaamini mji wetu utarudi katika uhai wa heshima ile ile iliyokuwepo. Nimalizie tu kutoa mwaliko. Najua hivi sasa kuna kina mama wengi kutoka maeneo mengi, pamoja na kwamba kuna kadi zinazosambazwa misikitini, lakini nichukue fursa hii kuwaomba kina mama wa Kiislamu mlioko hapa msikitini kutoka maeneo ya nje ya Majengo na Kambarage, tunakualikeni siku ya Jumamosi. Tutakuwa tuna shughuli kubwa muhimu hapa msikitini kwetu. Shughuli ya kwanza itakuwa ni kisomo cha hauli cha kumrehemu marehemu mzee wetu Mufti Issa Shaaban Simba. Itafanyika siku ya tarehe 20 saa 7 baada ya swala ya dhuhuri. Lakini tunatarajia kuwa ni Mheshimiwa Mufti atakuwepo, Abubakar Zubeir bin Ali atakuwepo hapa, na baada ya hauli tunapanga aende Masjidi Nurul Huda kuweka jiwe la msingi, halafu arudi apumzike. Baada ya swala ya Isha kisomo cha Maulid. Kwa hiyo tunawaalika, tangazo hili nimelitanguliza mapema, najua watu wengi wanafika, lakini watakapofika watu wengi nitaomba tangazo hili lirudiwe. Kina mama mnaalikwa siku hiyo kuja kufanya kisomo cha kumrehemu mzee wetu ambaye alikuwa mwalimu wenu wa madrasa zenu za misikitini. Kuja kumwombea dua mwalimu wenu, mzee wenu, ni jambo la kheri na la baraka zaidi. Kwa inshallah, baada ya kusema haya, naomba niishie hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.